Onekane kwa sababu yako inahitaji. Kwa neema Yesu, kwa neema Yesu, kwa neema Yesu, kwa neema Yesu, kwa neema, kwa neema. Ai, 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 ai. Wote waite watubu, wenye dhambi wote, wenye chuki, wenye fitina, wenye maringo, wenye dai na chuki leo mbele zako wasamehe. Kama uliniita Baba, nionyeshe Baba. Kama ni roho yako nionyeshe Baba. Kama ni roho, kama ni roho yako nionyeshe Baba. Kama ni roho yako nionyeshe. Oh, kama ni roho yako nionyeshe Baba. Ai. Kama uliwacha kufa nionyeshe Baba. Sikia sauti ya Bwana sasa. Zungumza na Mungu wako. Anaongea na wewe. Anasema tubu. Anasema zungumza naye. Mungu wako anakuambia tubu. Anasema sema naye. Anakutafuta. Anakuhitaji. Mungu mwenye rehema. Mungu mwenye rehema. Mungu wa sanduku la agano. Mungu wa ukweli. Haki na ukweli. Aliacha wana wa Israeli kukumbuka Pasaka. Huyo ndiye Mungu anazungumza. Na ndiye sasa anazungumza na watu wake. Kama ni roho yako nionyeshe Baba. Kama ni roho yako nionyeshe Baba. Haya, kama wewe uliniita nionyeshe Baba. Hai. Hii inaitwa sauti ya agano. Haya, karibu Yesu, karibu kutisha. Sasa wote kujua mtume aliwajaza na Roho, wote wakatabiri, wakaongea kwa lugha. Hata saa hii ni wakati wako, watu wako watakumbuka wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako lionekane, sauti yako ionekane kwa wote, kwa Walawi, kwa makuhani, kwa masista wako, kwa mamruka, wageni na wana umoja. Kama uliniita Baba, nionyeshe Baba. Kama ni roho yako nionyeshe Baba. Mungu wako anataka kuongea nawe wakati wa Pasaka, ili ya kuondoa katika shida zako ambazo sasa zimekulemea. Sasa anakuja kuchapa Wafilisti, anakuja sasa katika nchi ya Misri sasa na kuchapa wazaliwa wa kwanza wana Israeli, hata mbwa hata paka, hakuna moja itachapwa. Ni wakati wako sasa ujiunganishe na Mungu wa Israeli, jiunganishe na Mungu wa Israeli, jiunganishe na Mungu wa Israeli, ugeuka kuacha dhambi na kuacha dhambi na mawazo yako mabaya, sasa kumtumikia Bwana. Sana Mungu wako, chuki yako, fitina yako, maringo yako, matendo yako yasiyo ya haki, anza kutubu sasa, anza kuongea na Mungu wako, kumwambia najua dhambi yangu, najua kosa langu, jana nilikosea, jana nilitukana, jana nilidharau, hata nilipeleka, nilidanganya, niliongea yasiyo ya haki. Bwana nataka kuzungumza nawe. Elekea kwake kwa hiyo mashida yote, kwa hiyo ugumu wote, ili Bwana afungue milango, wakati wa kujiandaa kwa sikukuu yake na kwa wakati wake, maana Yesu anashuka kwa ajili ya kila mmoja. Kama ni roho. Yesu Kristo anasema ni asante.
Shetani Yesu kemea. Shetani mchafu wa kuvuruga Pasaka, shetani ashindwe. Nguvu zote za giza Yesu kemea. Tuko tayari kufanya kazi yako na kuenenda katika njia inayofaa. Utuongoze ee Mungu mwenye mamlaka. Kisatani Yesu toa. Kwa namba ya mbinguni zungumza na watu wako. Watubu akili wazungumze nawe. Ongea na kila mmoja, najua kwamba unanena. Maana wewe ndiye mwenye mamlaka. Wengine wameegemewa, wako na mizigo mizito. Milima iko katika mbele yao. Kuna mambo aliyoweka mbele yako hayajakamilika. Sasa ni wakati wako. Wakiongea nawe sasa, Mungu wa milele, zungumza nao wakujue, zungumza nao wakutumikie. Maana wewe ndiye mwenye mamlaka. Uvunjaye milima, utetemesaye milima, utetemesaye maadui. Sasa ni wakati wako. Tunahitaji msaada ili tutoke Misri, ili tuvuke katika bahari ya Shamu na tuenende katika mto wa Yordani, tukivuka tukielekea mahali pako nchi ya Kanaani. Tusaidie na tuongoze ili tuokoke na usita huyo. Mataifa wajue ya kwamba uliniita, ulimwengu utambue ya kwamba uliitana, na madhabahu yako lifanye kazi kuitana kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, ili kila mmoja akumbuke kusherehekea Pasaka. Wakati huu baki kuonekana kama wakati wa Hezekia, ambaye sikukuu ya Pasaka ilikuwa kubwa na hata hapakuonekana ingine kama hiyo. Au uliniita ili kwa ajili ya Pasaka hili onyeshana ya kwamba ndani yangu kwa kufundisha maadui na wote